Habari za muda huu mpendwa mtazamaji, leo hii tunaye Daktari Imani ambaye leo ataenda kutuelezea kuhusiana na ugonjwa wa figo, ambapo tutajikita kuangalia njia ama mbinu bora za kuepuka ugonjwa wa figo. Sasa nakuomba uambatane pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka tamati, utakuwa nami Daniel Agweyo. Sasa daktari, karibu na ukaribisha.
Asante sana. Kama ambavyo mtangazaji amenitambulisha, mimi naitwa Dr. Imani, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani. Karibuni tujifunze.
Karibu sana daktari. Leo hii sasa katika mahojiano yetu, kwa faida ya mtazamaji, sasa tungeanza kufahamu kuhusiana na ugonjwa wa figo ni nini hasa daktari, na ikoje?
Asante. Kuhusu ugonjwa wa figo, magonjwa ya figo yako ya aina, madhara ya figo yako ya aina nyingi. Inaweza ikawa ni figo ambayo imepata shida kwenye figo ya mishipa ya damu, kwenye interstitium ya figo au mazingira ya figo. Lakini tunavyoongelea sana sana magonjwa ya figo, tutavyojikita leo ni sana sana ni ugonjwa wa figo wa kudumu ambao unaitwa chronic kidney failure.
Sawa. Sawa, vipi kuhusiana na chanzo chake ni kipi? Chanzo cha ugonjwa wa figo.
Okay, asante. Kwa hiyo sasa kwa chronic kidney failure vyanzo vinakuwa vingi, lakini chanzo kikuu, vyanzo vikuu ni magonjwa ya pressure, shinikizo la damu la kupanda la muda mrefu katika nchi yetu, na pia magonjwa ya sukari. Kwa hiyo sukari ya muda mrefu na presha ya muda mrefu ambayo imekaa bila kutibiwa vinaweza vikasababisha mgonjwa vinaweza vikapelekea mgonjwa huyo akapata ugonjwa sugu wa figo au chronic kidney disease.
Sawa. Vipi kuhusiana na dalili zake zikoje?
Dalili za mgonjwa wa figo mara nyingi kama tulivyosema kuwa ni magonjwa yanayosababishwa na pressure, ni msukumo mkubwa wa damu au tunasema high blood pressure au sukari ambayo haijatibiwa ya muda mrefu. Mara nyingi ni kama complication inatokana na haya magonjwa. Basi mgonjwa wa figo dalili zake zinakuwa ni zile ambazo figo inakuwa imeshindwa kufanya kazi. Kazi za figo kama tunavyojua ni nyingi. Moja ya kazi chache za kuzitaja ni kama kurekebisha msukumo wa damu, kutengeneza damu, kurekebisha madini, kurekebisha maji mwilini, wingi wa maji. Na ni kwa hiyo mgonjwa wa figo ambavyo kama tatizo la figo litakuwa limeanza, mara nyingi mgonjwa atakuja akiwa na kuvimba. Kwa hiyo uvimbe ambao mara nyingi kwa figo mtu anaanza anavimba uso na sehemu za usoni, baadaye inaelekea miguuni, hata na baadaye mwili mzima. Lakini figo zinakuwa, uvimbe huu unakuwa mara nyingi wakati wa asubuhi, na siku inavyozidi kwenda uvimbe unapungua, lakini tatizo linavyoendelea kuwa na kuwa kubwa zaidi, mgonjwa anapelekea na uvimbe unaendelea na ataenda kuvimba miguu na vitu vingine. Lakini pia wagonjwa hawa kama tulivyosema kuwa figo inatumika inasaidia kurekebisha presha ya mwili, presha zinakuwa ziko juu na hata kwa matibabu zinakuwa hazii control, yani control hypertension. Tunajua pia figo inatengeneza damu, kwa hiyo ugonjwa unavyozidi kuendelea na usugu kwa muda mrefu, mgonjwa anakuwa na dalili za upungufu wa damu kama kizunguzungu, mapigo ya moyo kwenda mbio, na pia changamoto za madini kama madini chumvi ya potassium, madini chumvi ya sodium na mifupa na zingine nyingi. Hizo ni baadhi tu chache za kuzitaja.
Sawa daktari. Vipi kuhusiana na kundi lipi hasa hupatwa sana na ugonjwa wa figo?
Kama tulivyoongea mwanzo, magonjwa ya figo yako, sababu za kupata tatizo la figo ziko nyingi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kundi moja kwa moja kwa kuna makundi fulani, watu wote wanapata magonjwa ya figo, lakini inatokana sasa na chanzo ni nini. Kwa hiyo unakuta kama watu wazima mara nyingi kwa sababu ya sukari na pressure. Ukija middle age hapa kama miaka reproductive age tuseme kama miaka 40, chini ya 40 inaweza ikawa ni pressure ambayo inatokana na figo yenyewe.
inaweza ikawa ni tatizo la glomerular diseases, inaweza ikawa ni kuna watu wanakuwa na vivimbe, sio vivimbe simple ambao tunasema polycystic kidney diseases, zinaweza zikasababishwa kwenye umri mdogo. Watoto wadogo kunakuwa kuna matatizo ya glomerular disease, glomerulonephritis tunasema GN, ambazo nazo zote zinaweza zikapelekea. Kwa hiyo kusema umri kabisa kwa ni wakina nani wako kwenye riski inakuwa inategemea na chanzo cha figo. Kwa hiyo watu wote kutokana na vyanzo wako kwenye riski ya kupata tatizo la figo, lakini sana sana ni watu hawa, kwa leo tunaongelea sana sana watu wenye pressure ya za muda mrefu na sukari ya muda mrefu, wote hao wanaweza wakaelekea kupata ugonjwa wa figo.
Okay, daktari, vipi sasa kuhusiana na madhara yake ni yapi?
Kwa kweli madhara ya figo ni kama nilivyo, tatizo la figo, kama mtu akienda kupata huo ugonjwa wa usugu wa figo ambao ni chronic kidney disease refu. Kwa hiyo njia za kuepuka na hizo pamoja na kuhakikisha kuwa mgonjwa kama ni mgonjwa wa pressure basi kutibiwa vizuri na kucontrol pressure yake. Pia mgonjwa wa sukari ni kucontrol vizuri na kutibiwa pressure yake, lakini wakiwa katika uangalizi na kuangalia jinsi figo zao zinavyoenda. Njia zingine za kuepuka ni kuwa wagonjwa magonjwa ya figo kama tulivyoona, ukiacha pressure na sukari, pia kuna kama kunywa dawa za maumivu kiholela. Hizo zinaweza kama dawa za maumivu kiholela zinaweza kusababisha mtu kunywa dawa kupata ugonjwa wa figo. Kwa hiyo hivyo vitu ni vya kuepuka. Kutumia madawa ya kienyeji, hivyo vitu vinaweza vikasababisha shida ya figo. Kwa hivyo vitu vyote ni vya kuepuka. Yani kuna infections tofauti tofauti kama ni malaria pia zinaweza kusababisha magonjwa ya figo. Kwa hiyo hivi vyote ni baadhi ya vitu vya kuepuka, lakini sana sana kwa jamii yetu, ukiacha hiyo presha na sukari, na ni sana sana hizo dawa za kimaumivu kiholela pamoja na madawa ya kienyeji.
Sawa. Mimi sasa kulingana na hayo daktari, na ni jambo gani hasa unaloweza kuambia wanaosumbuliwa na tatizo la figo ili waweze kuzingatia hasa ni kipi?
Kwa wanaosumbuliwa na tatizo la figo,
Ni jambo gani unaweza kuambia?
kwa hao wagonjwa ambao tayari wamegundulika kuwa na magonjwa ya figo, kwa kweli na ninatumaini kuwa watakuwa kwenye matibabu, na kama tulivyosema mwanzoni kuwa magonjwa ya figo yana stage ya kwanza mpaka stage ya tano. Kwa wale wenye stage ya kwanza, ya pili, ya tatu, hawa ni wagonjwa ambao lazima waweze kuonwa na madaktari wa figo wa kusudi kujaribu kuzuia kuendelea kuharibika kwa figo zao kufikia stage ya 4, ya 5, na ambapo watahitaji labda kuwekewa figo mpya ambao ni transplant, kidney transplant, au kuingia kwenye uchujaji wa damu dialysis. Kwa hiyo kwa wagonjwa wa figo wa stage za mwanzo ni vizuri kuhudhuria kliniki za figo waweze kupatiwa matibabu na maelezo sahihi na mwenendo au maendeleo ya figo zao. Kwa wale ambao wana shida za figo wanaweza wakafika Muhimbili kama wanatamani kupata figo mpya. Muhimbili National Hospital wanatoa huduma ya kupandikiza figo. Benjamin Mkapa wanatoa huduma hiyo. Muhimbili Upanga, Muhimbili Mloganzila wanatoa huduma. Kwa hiyo ni vizuri wagonjwa wao kufika hapo waweze kupata maelekezo au kufika kwa madaktari wao na kupata maelekezo sahihi kuhusu figo, maendeleo ya figo, matibabu, dawa wanazoweza kutumia, dawa ambazo hawawezi kutumia. Ni hivyo.
Sawa Daktari Imani kwa hayo maelezo. Vipi sasa, labda kwa kutamatisha, daktari, wewe kama mtaalamu wa masuala ya figo, je, ni ushauri gani ama ni wito gani hasa mahususi ambao unaweza ukautoa kwa jamii juu ya swala zima la ugonjwa wa figo ili waweze kuepukana nao? Daktari, ni
Asante. Kwa kama tulivyosikia mwanzoni kuwa visababishi vya figo vipo vingi na vya aina tofauti, na inategemea ni eneo gani la figo limeathirika. Lakini kwa yale ambayo tunaweza tukayaepuka, mfano mgonjwa mwenye shinikizo la juu la damu, kuhakikisha presha yake, anahudhuria kliniki, ana kama ameandikiwa dawa anakunywa dawa kama inavyotakiwa, Na pia anapimwa vipimo kuangalia maendeleo ya figo yake. Hali kadhalika kwa yule mgonjwa wa sukari. Kwa wengine sisi wengine, kwa watu wengine ambao labda sio wagonjwa wa presha, sio wagonjwa wa sukari, kama mama wajawazito, kuhakikisha wanaenda kliniki vizuri, kwa sababu hata ukiwa pia mjamzito presha zinakuwa ziko juu, unapoteza protini na nini, unakuwa una risk ya kuweza kupata shida ya figo ya muda mfupi ambayo ikaenda mpaka kuwa ya muda mrefu. Kwa hiyo hawa wanaohudhuria kliniki zao za wajawazito waonane na madaktari wapate ushauri. Watu wengine pia kuepuka maisha lifestyle modification kama sigara, uzito uliopitiliza, kufanya mazoezi, kuacha kuvuta sigara, kutumia chumvi nyingi kwenye chakula, especially chumvi ile ambayo haijapikwa, vitu kama hivyo, kutokunywa madawa kiholela, kujikinga na maambukizi kama malaria, kwa hapo kutumia kama neti, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lazima tubadilishe mifumo yetu ya maisha kuweza kujikinga na haya magonjwa mengine.